Kidumu Chama cha Mapinduzi! Moivo safi! Waheshimiwa sana meza kuu, ndugu zangu wajumbe wa mkutano huu mkuu wa kata yetu ya Moivo, itifaki ikiwa imezingatiwa, naomba niende kwenye swala nilinde muda. Nyinyi ni mashahidi, tumesomeana ilani tulivyoitekeleza kwa muda wa miaka 5. Kazi nilizozifanya nyinyi ni mashahidi, mnazijua na mmeziona kwa macho. Wakati naomba kura mwaka 2020 niliahidi mambo makuu manne. Kwanza ilikuwa swala la elimu. Nyinyi ni mashahidi, tumejenga shule bora na ya mfano kwa mkoa wa Arusha katika kata yetu ya Moivo, kitongoji cha Iklorit. Kwa upande wa elimu. Kwa swala la afya, niliahidi kwamba tutakuwa na jengo la mama na mtoto na wamama wetu watakuwa wanajifungulia kwenye kata yetu badala ya kwenda Kaloleni na Levolosi. Nyinyi ni mashahidi, tumejenga jengo la mama na mtoto. Leo wamama wasiopungua 5 wanaweza kuzaa kwa mara moja katika zahanati yetu ya Moivo. Lakini la tatu, niliahidi swala la barabara. Nyinyi ni mashahidi ndugu zangu, nilipoingia madarakani barabara zetu zote zilitengenezwa kwa kiwango cha changarawe kilichokuwa kinatakiwa. Barabara ya kwanza ambayo haijawahi kutengenezwa kwa zaidi ya miongo miwili, barabara ya Sama, mlikuwa mashahidi, tumeitengeneza. Lakini pia barabara yetu hii ya Mheshimiwa meza kuu na waheshimiwa wajumbe, mengi tulishaelezana kama nilivyosema, nimesimama kuwaomba ridhaa kwa mara nyingine tena, mnipe nimalizie kiporo nilichobakiza kwa ajili ya kutafuta soko la mama wetu wa kata yetu ya Moivo. Naombeni sana mnipe kura zenu za ndio.
Swali la kwanza.
Mheshimiwa Diwani, utatuthibitishiaje tupate shule angalau ya advance, kwa sababu tuna shule ya wakoloni ya Ilboru. Kata ifike sehemu sasa tuna shule ya advance ya kisasa ya tuseme ya kiwango cha 2000.
Swali limeeleweka, unahitaji advance schools.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti na meza kuu, ni swali la msingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kujenga shule yetu ile pale inapofanya vizuri, tuliambiwa tena kwamba kuna fedha zipo, kama tuna eneo tujengewe eneo la kujenga madarasa ya advance. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wowote tukiwa na eneo, tunajua kata yetu iko mjini, changamoto ni eneo la kujenga shule. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea na wale majirani zetu wa pale wenye eneo. Tumefikia hatua 80 ya mazungumzo. Wakikubali kutupa lile eneo, fedha zipo na advance itakuwepo katika kata yetu ya Moivo. Asante sana.
Swali la pili.
Cha kwanza ni kutafuta soko zuri na la kisasa kwenye kata yetu ya Moivo. Na nyinyi ni mashahidi, mazungumzo ya kupata eneo la soko tumefikia 70%. Ikikamilika tutakuwa na eneo zuri la kina mama zetu kufanya biashara wakiwa na amani na utulivu.
Swali la tatu.
Nimekosea? Aha. Ndugu mgombea, nikiwa kama mama mjane na ukizingatia kwamba na wewe ni mama, swali langu kwako ni moja kwamba je, utakavyovuka eneo hili la sasa na ukaenda sehemu nyingine, utakaeje na kuweka mipangilio yako juu ya kuwasaidia wajane kwa wingi wao unaowaona kwa sasa, kwa sababu tumekuwa na mkono mmoja, ili kwamba ukitusaidia na sisi tuweze kuendelea kusonga mbele katika kile ambacho tunaweza kukifanya badala ya kuendelea kutumia mkono mmoja.
Swali limeeleweka, unasaidiaje wajane?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti na swali zuri sana la wajumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, kama tunavyojua halmashauri zetu zote zinatoa mikopo ya 10%, 2% kwa walemavu, 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama. Naomba nikuahidi ndugu mjumbe, zile 4% za kina mama watakaokuwa wamejiunda kwenye makundi na vikundi kwa ajili ya kuomba ule mkopo, ambao watakuwa ni wajane, nikuhakikishie kwamba tutawapa kipaumbele wajane, lakini pia na wengine wa mama ambao ni wajasiriamali wanataka kujikwamua kimaisha, tutawapa kipaumbele zaidi. Asante sana.
Omba kura.
Nimesimama tena kwa mara nyingine kuwaomba mnipe ridhaa ili tushirikiane kwa pamoja kufanya yale ambayo tumeyabakiza na ambayo tunaona kabisa yanawezekanika kufanyika. Siendi kuanza upya na kwenda kuendeleza pale ambapo nimeishia, lakini pia niwaombe tupendane bure bila sababu.
CCM oye! Moivo safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naomba wateule wa ubunge tusogee hapo.
Wateule wa ubunge, sogea hapo.